Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanih, wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhima li sha'nih, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih, wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa a'wanih. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nahnu fi ayami almubaraka, nahnu fi Ramadan. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na kutupa pumzi juu ya kuweza kuidiriki Ramadhani. Insha Allah tutazungumzia kuhusu mambo ambayo yenye kufunguza saumu, na almuhimu katika mambo ambayo yenye kufunguza saumu wamegawanyika katika sampuli mbili. Kuna sampuli ya kwanza ambayo yenye kuporomosha thawabu za funga, na vile vile kuna mambo ambayo yenye kubatilisha funga moja kwa moja. Tutaingia katika kismu vyote viwili, tutapata kuona namna funga vipi unaiporomosha ewe mja thawabu za funga, na vile vile vipi utaweza kuibatilisha funga yako. Wa iyadhu billah, tu Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukinga na mambo hayo. Jambo la kwanza au sampuli ya kwanza ni kuporomosha thawabu za mtu ambaye mwenye kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, wangapi ambao wenye kufunga hawana funga isipokuwa ni kukaa na kiu na kukaa na njaa. Wa iyadhu billah, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na waja wa namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza juu ya namna hii, na wanazuoni wametueleza mambo gani ambayo yenye kuporomosha thawabu za funga. Jambo la kwanza, alghiba, kusengenya. Kusengenya ni jambo ambalo tumekatazwa hali ya kuwa mtu mwenye kufunga. Hutakiwi kusengenya katika hali ya kuwa wewe mwenye kufunga, unatakiwa ujiepushe na jambo ambalo la kusengenya. Na vile vile kusema uongo, hutakikani kusema uongo hali ya kuwa mwenye kufunga. Ni vile vile mambo haya yanaporomosha thawabu za mtu ambaye mwenye kufunga. Na jambo jingine ambalo an-nadhru ila al-maharim, kuangalia mambo ambayo ya haramu hali ya kuwa wewe mwenye kufunga, inaporomosha thawabu za funga. Ndugu zangu msikilizaji, au ndugu zanguni wasikilizaji, katika sampuli ya pili ni mambo ambayo yenye kufunguza funga au mambo ambayo yenye kubatilisha funga moja kwa moja. Tukiingilia jambo la kwanza ni arridda, kuritadi. Jambo la kwanza ni kuritadi. Ukiritadi katika Uislamu walau lahdha, mtu akitoka katika Uislamu batala saumuhu, funga yake ameibatilisha na kuwa hana funga. Na jambo la pili aljunun, mtu kupata wandazimu walau lahdha, japo kwa muda mchache, basi mtu huyo atakuwa amebatilisha funga yake au amebatilika funga. Na vile vile al-ighma'u was-sukar, kuzimia kwa muda mrefu, na vile vile mtu ambaye amelewa, basi vile vile hufunguza funga, ni katika mubtilati saum, ni mambo ambayo yenye kubatilisha funga. Na jambo lingine al-aqlu amdan, kula kwa makusudi, ni jambo ambalo lenye kufunguza funga. Na vile vile jambo lingine ambalo lenye kufuatia aljima'u, kufanya jimaa fi nahari Ramadhan, kufanya jimaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mchana wa Ramadhani, ni jambo ambalo lenye kufunguza funga moja kwa moja. Na vile vile yatarataba alayhi al-ithm, na atapata vile vile ukuba, atapatiwa ukuba mtu huyu ambaye amefanya jimaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukuba yake tahriru raqaba, kuachia mtumwa huru, it'amu siyamu shahraini mutatabi'aini, ama kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60, it'amu 60 miskina. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumeyasikia mambo ambayo yenye kufunguza funga na vile vile mambo ambayo yenye kuporomosha thawabu za funga. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja ambao wenye kufunga na funga zao zenye kukubaliwa.
Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu.